Malaika wote wanaishi katika mfumo wa roho zisizoonekana, yaani kama roho isivyoonekana na wao ndivyo walivyo, yaani hawana mwili ila wana uwezo wa kuvaa mwili. Umeelewa vizuri? Wana uwezo wa kuvaa mwili lakini hawako katika mwili, waliumbwa kwa neno. Kwa hiyo hawapo katika mwili, ila malaika sifa yao wana uwezo wa kuvaa umbo la kitu chochote. Na ndio maana malaika hawa waasi walipokuwa wanatupwa, walipokuwa wanatoka kwenye enzi yao, hawakuvaa umbo la kitu chochote. Kwa hiyo walitoka kama walivyo, hawaonekani ila wapo. Wana uwezo wa kuvaa umbo la mtu, wana uwezo wa kuvaa umbo la kitu, wakaingia ndani ya mtu wakaanza kutenda uharibifu kwenye maisha ya mtu. Anaweza akavaa umbo la mdudu akaingia kwenye mdudu kabisa, mdudu tu. Wako watu ambao waliwahi kuingiwa na vitu vya ajabu. Mwingine anamwambia aliingiwa tu na kitu kama nzi puani, baada hapo ikaonekana ni kansa na ndio mauti. Kumbe ni ile roho iliyoingia, imeingia kama mdudu na ikaingia kwenye maisha ya mtu. Anaweza akavaa umbo la kitu, mtu anatembea akajikwaa tu. Historia yake ukiambiwa kwa nini mguu labda umefikia hapa, anasema chanzo chake nilijikwaa tu. Kujikwaa, kwenda kupima eti naambiwa kansa, kwenda kupima eti nikaambiwa mguu unatakiwa ukate, lakini alijikwaa. Kwa nini? Manake hizi roho huwa zina kawaida ya kuambiwa kaingie kwenye kitu fulani. Kwa hiyo kama ni mtu, ubaya wa mtu ameamua kuufanya, anaweza akasema kabisa, aha, ili pepo tunalituma likakae kwenye mlango wake. Ili pepo tunatuma, haya mapepo tunatuma yaingie bafuni kwake. Akianguka tu uchooni, akianguka ana paralyze. Hizi soli zipo. Kwa nini? Yanaagizwa. Haleluya. Yanaweza yakaja yakaingia ndani ya mtu yakatengeneza magonjwa. Magonjwa kabisa. Ndio maana wakati mwingine ukiomba hapa, unaweza kusema natoka, natoka, natoka. Kwa nini? Ni pepo ama mapepo yaliyotumwa yaje yakae ndani ya mtu, yahakikisha yanatengeneza ugonjwa fulani kwenye maisha yake. Kwa hiyo unaanza kuelewa kumbe malaika hawa walioasi ambao ni pepo wachafu wapo na ndio ambao wanahusika na mambo mengi sana kwenye maisha ya watu. Haleluya. Hawa ndio waasisi wa vifo. Waasisi wa vifo hawa. Ajali, mateso, laana, umaskini, uvunjifu wa amani kwenye maisha ya mtu, unajisi wa mtu ndotoni. Mwingine anaota ndoto, lakini ile ndoto inamnajisi. Anaota anafanya mapenzi, anaota anakula nyama, uchawini, amezungukwa na watu, vinamnajisi. Kwa nini? Ni hizi roho zinazofanya kazi, roho za uasi zikitenda kazi kwenye maisha ya mtu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu, wapo malaika walio wema na wako malaika walioasi ambao wako chini ya Lucifer, Shetani na jeshi lake lote lile, ambalo Shetani huyu Lucifer aliyekuwa katika kitengo cha kusifu, alipopata wazo akaliuza wazo kwa malaika wengine, akaambia Bwana, mimi Bwana shauku yangu ni hii. Let's say mfano hapa kuna vikundi mbalimbali. Kwa hiyo kwenye kikundi mfano kama cha sifa, mmoja anapata wazo la kuasi kwamba Bwana tunataka tuasi, tunataka tufanye 1 2 3. Sasa anawashawishi wale wengine na wale wengine wanakubaliana na yeye, lakini wako ambao pengine hawawezi kukubaliana na hilo wazo. Ndio ilikuwa hivyo, shetani akawashawishi, lakini wako waliokubaliana naye. Waliokubaliana naye wakaingia kwenye mchakato mzima wa kuweza kuhakikisha mtu wanachukua nafasi ya Bwana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo pia hawa wanahusika na magonjwa. Hebu tuangalie kitabu cha Luka, tuone hapo. Kitabu cha Luka sura ya 11 na ule mstari wa 14 mpaka 26. Biblia inasema hivi: naye alikuwa akitoa pepo bubu, naye alikuwa akitoa pepo bubu. Ikawa pepo alipotoka, yule bubu akanena, makutano wakastajabu. Kwa unaweza kuona wanahusika na magonjwa hao. Tuendelee. Wengine wao wakasema atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo.
Wengine wakamjaribu wakimtaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa nyinyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watokao wa hukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea, na kuwanyang'anya mateka na kuwagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Pepo mchafu akimtoka mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitarudi nyumbani yangu nilikotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Unaanza kuona hawa ni pepo ambao wanasababisha matatizo kwenye maisha ya watu. Yesu hapa akawa anakutana na maswali, lakini akaweza kuwajibu. Kwa unaanza kuona magonjwa mengi ya watu walionayo yanatokana na pepo. Ukishaelewa hilo, kwenye kile unachokipitia unaufahamu huu, maana yake ni kuamuru tu yale mapepo, kama ni ya kansa, mapepo ya ugonjwa fulani, kifua kikuu, sijui magonjwa haya, miguu kuwaka moto, maanake unaamuru. Kwa nini? Ni mapepo. Yesu akaomba ili mapepo haya yawatoke watu. Mtu mmoja akawa bubu, maanake alikuwa amefungwa na nguvu za giza, mapepo hayo yameingia ndani yake. Akaamuru pepo lile la ububu lilipotoka ndani yake, mtu huyu akawa mzima. Kwa unaanza kuona malaika wapo wanatenda kazi kwenye maisha yetu. Malaika walio wema wapo na malaika wa uovu wapo. Bwana pesa sana. So elimu hii ambayo tumeianza, tunakwenda hatua kwa hatua, itakupa kuelewa. Tutakwenda kuangalia malaika saba, haleluya, ambao ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Wakati ambapo utapata maarifa haya, utakuwa na uwanja mkubwa sana wa kuweza kuiamuru mambo yakawa. Nikutolee mfano. Malaika mmoja anaitwa Gabriel. Kazi yake ni mjumbe anayetumwa. Anatumwa na Bwana. Anatumwa, peleka taarifa kwa fulani, peleka ujumbe huu kwa fulani. Sasa aliwahi kutumwa kwenda kwa mtu mmoja anaitwa, habari yake tulisoma jana, anaitwa Zakaria. Akaenda kwa Zakaria akamkuta yuko hekaluni. Hekaluni akazungumza naye. Bwana pesa sana. Sasa manake wakati anazungumza naye hapa, alivaa umbo ili aweze kuzungumza naye. Akazungumza naye akamwambia, Bwana, kilio chako na haja ya moyo wako imesikiwa. So manake Elizabeti mke wako atabeba ujauzito. Zakaria akashangaa. Kwa nini anashangaa? Anajiona yeye ni mzee na mke wake ni mzee. Inawezekanaje jambo hili? Kwa hiyo hakuamini, lakini huyu ametumwa, ndo kazi yake, ametumwa apeleke. So anayempa haamini. Sasa alichokifanya huyu malaika ni kumwambia utakuwa bubu kuanzia leo. Kwa hiyo kazi ya Gabrieli ni kuagizwa.
Anaagizwa nenda akafanya jambo fulani, lakini anapopeleka taarifa kwa mtu fulani, anapoagizwa aende akafanye jambo fulani, ndani yake ana mamlaka. Kwa hiyo alipoona huyu hataki kuipokea taarifa ya Mungu, alimwambia kuanzia leo utakuwa bubu mpaka jambo hili litakapotimia. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe Gabrieli, ukishamuelewa malaika huyu, unaweza kabisa unatafuta kazi. Unaingia kwanza kwenye maombi kabla ya kuanza kuapply hiyo kazi. Unamsihi Bwana, unaomba. Yesu kabla ya kuanza kufanya chochote, yeye aliomba. Kwenye maisha yako wewe unafanya nini? Unatangulia ili ufanye nini? Kwa sababu lazima uombe kwanza, ujiungamanishe ili malaika hawa wawe tayari sasa kupokea oda kutoka kwako, kwa sababu ni watumishi wetu. Malaika ni watumishi wetu. Sasa wanapokea oda ile, manake wanaenda kuifanyia kazi, kwamba nataka kazi kwenye kampuni fulani, napopeleka mafaili yangu haya, malaika Gabrieli nenda nayo mpaka kwa mtu anayehusika. Kwa hiyo wewe utakuwa umemaliza kabisa. Malaika Gabrieli atapambana kuhakikisha nafasi hiyo inapatikana kwako, na kama kuna yoyote anayesimama kuzuia faili lako, malaika Gabrieli atapambana naye. Kumbuka hapa alitumwa apeleke ujumbe, aliyempelekea haamini, akasema kuanzia leo utakuwa bubu. Kwa hiyo yoyote atakayesimama kuzuia, yamkini akawa bubu, ama yamkini ikatokea namna yoyote ile, ili kuhakikisha wewe unaitwa mwana wa Mungu umefanikiwa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo unaanza kuona tukiwaelewa hawa aina ya malaika na kazi zao, itakuwa rahisi sana. Kwa nini ninataka kuondoka hapa nikutane na mtu fulani? Kabla sijaenda namwambia malaika Gabrieli, tangulia. Tangulia. Huyu mtu kaanze kusema nao, ujumbe ni huu unaoendelea. Manake wewe ukafike pale tayari aishamaliza kazi. Wewe manake unafika pale unashangaa tu yale ambayo ulitarajia uyapate yanapatikana. Kwa nini? Manake umejua kutumia kundi ama aina ya malaika. Sasa Gabrieli huwezi ukamwambia unapigana vita vya kiroho. Unamwambia malaika Gabrieli, malaika Gabrieli, kamata upanga wa moto, anza kushambulia, anza kushambulia, atashangaa kwa sababu kazi unayompa sio ya kwake. Sasa maana yake kufanya maombi wakati mwingine hatuna ufahamu, hatuwezi kupata matokeo. Lakini ukifanya maombi ukiwa na ufahamu, hautamtumia malaika Gabrieli kwenye vita yoyote, ila utamtumia malaika Mikaeli kwenye ishu ya vita, kwa sababu ndicho kitengo chake. Haleluya. Sasa kwa muda huu ni saa 12 na dakika 39. Tuna dakika za kutosha 20, tukiongeza na 10, saa 1 na dakika 10, tuna nusu saa. Bwana pesa sana. Kwa ufahamu tulioupata, tutatumia tu malaika wa vita Mikaeli, na tutamtumia pia malaika anayepeleka ujumbe na kumsimamia mtu kwenye mambo mbalimbali, malaika Gabrieli. Tunaendelea, tumeanza kwa staili hii, lakini hatujaanza kuingia kiundani kuhusiana na somo hili. Sasa hebu tusimame, na wewe unayenitazama mahali popote, tuombe kwa pamoja. Tutumie kama ambavyo wana wa giza wanatumia malaika hawa waasi kwa ajili ya mambo yao na wanafanikiwa, na sisi sasa tuanze kutumia malaika walio wema kwenye maisha yetu ili tupate mafanikio. Sema amen. Kwa simama pale ulipo, weka viti pembeni, na wewe mahali popote pale ulipo, unaponitazama, unapofuatilia, maanake tunakwenda kuingia huko nyumbani, akisha pana utulivu, tunakwenda kuomba. Mnasikiliza kama familia, mmeamua kuchagua fungu lio jema. Sasa tunakwenda kuomba. Manake tunapokwenda kuomba, hakikisheni utulivu wa kutosha na kila mtu anaomba pale alipo. Bwana pesa sana. Kwa hiyo tunakwenda kuomba. Tutakwenda mbele za Mungu kwanza kwa kuomba toba. Lakini pia kabla ya kuomba toba tutaweza kusamehe waliotukosea. Bwana pesa sana. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura 6, usiweke ala yote, sura ya 6 na ule msali, ngoja nikusomee hapo.
Biblia inasema sura ya 6 mstari wa 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi. Hebu twende mbele za Bwana, utangaze msamaha kwa wale watu wote waliokugusi katika maisha yako, waliokukosea, ili tunapokwenda kuomba rehema, basi na Baba wa mbinguni aweze kukusamehe. Hatuwezi kuingia kwenye maombi haya wakati hapo mlipo huko kanisani kama ambavyo tulivyo sisi, yamkini mtu na mtu hawaelewani, yamkini pia wewe huko pale nyumbani kwako, mahali popote, lakini mko mmekusanyana mnaomba, lakini pia inawezekana mkawa hamuelewani. Kwa hiyo hebu twende tuombe msamaha, ili kwa wale ambao basi wameumiza mioyo yetu tuwasamehe, tuwaachilie. Twende mbele za Bwana. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako e Bwana. Baba, ninakuja asubuhi ya leo mbele zako tena e Bwana, nikikusihi kwa neema yako iliyo kuu e Bwana, inayotenda kazi katikati ya maisha yetu e Bwana. Wako kweli walioumiza moyo wangu, wako ambao Bwana nimetenda yaliyo mema kwenye maisha yao, lakini Bwana wameumiza moyo wangu, nami e Bwana nikawa nimeghadhabika, nami e Bwana nikawa nimechukia. E Bwana nimewashikilia ndani ya moyo wangu, lakini Bwana nakuja mbele zako, maana imeandikwa tukiwasamehe watu makosa yao, nawe Bwana utatusamehe. Baba, ninatangaza msamaha kwa kila mtu yoyote e Bwana aliyeumiza moyo wangu, kwa kila mtu yoyote Bwana aliyeumiza moyo wangu. Wako watu wengine Bwana nilioendea e Bwana ni ndugu kabisa e Bwana, wanisaidie juu ya jambo fulani, lakini Bwana wakusimama nami nikachukia nao, nikatamka maneno ya laana, nikatamka maneno ya ghadhabu, nikawaweka ndani ya moyo. Baba, ninaomba rehema. Omba pale ulipo mwana Mungu, omba Mungu kwamba ninaachilia wale wote walionikosea. Omba mbele za Bwana, ninasamehe katika jina la Kristo, ninasamehe katika jina la Kristo, ninaachilia ndani ya moyo wangu, ninasamehe katika jina la Kristo. Baba, ninakusihi kwa neema yako, ninakusihi kwa mkono wako wenye uwezo na nguvu, e Bwana. Baba, ninasamehe, Baba, ninasamehe, Baba, ninasamehe, ninasamehe Bwana, nasamehe familia yangu, nasamehe wazazi wangu, nasamehe kwenye ukoo wangu, ninasamehe katika jina la Kristo, ninasamehe Bwana, ninasamehe Bwana, ninaachilia ndani ya moyo wangu kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu, ninasamehe Bwana. Wengine wako mbali, siwezi kuwafikia. Baba, natangaza msamaha, natangaza msamaha katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza msamaha, natangaza msamaha, natangaza msamaha. Rika pasika, randa basika, ribusaka, rika pasika. Omba pale ulipo, omba pale ulipo, omba pale ulipo, omba pale ulipo. Natangaza msamaha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rika pasika, randa basika, rika pasika, randa basika, rika pasika, randa bosika, ribosaka, rikapasika, randa basika, rikapasika, randa bosika, rikapasika, randa bosika, ribosaka, rakapasika, rinda mama mama, rakapasika. Nisamehe Bwana, ribosaka, randa bosika, rikapasika. Anza kuomba rehema, anza kuomba rehema mbele za Bwana, mwambie Bwana nisamehe. Bwana nisamehe. Ribosaka, likapasika, randa bosika. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Samehe maisha yangu, samehe matendo yangu. Ninaomba Bwana nisamehe, ninaomba Bwana rehema yako, ninaomba Bwana kwa mkono wako, mkono wako wenye uwezo, mkono wako wenye nguvu. Baba samehe, Baba samehe, Baba samehe. Ribosaka, randa basika, rinda bosaka. Nisamehe Bwana, samehe asubuhi ya leo, samehe asubuhi ya leo, samehe asubuhi ya leo, samehe asubuhi ya leo. Samehe Bwana, samehe Bwana kwa neema yako, kwa mkono wako wenye nguvu. Baba samehe, rika pasika, randa bosika. Samehe Bwana, samehe Bwana, Mungu wa rehema zote, Mungu na rehema, samehe Bwana katika jina la Kristo. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Ninakusihi kwa neema yako, ninakusihi kwa mkono wako.
Nenda kuangalia gari.
Ninakusihi kwa mkono wako, ninakusihi kwa mkono wako Baba, samehe. Rakapasika rinda mama bosika rekapasika randa bosika, nisamehe Bwana, samehe maisha yangu, samehe Bwana, nirehemu Bwana. Kuna wakati mwingine Bwana hatujasimama sawasawa kwenye kazi yako Baba, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Tusamehe Bwana, tumetanguliza mambo yetu binafsi Bwana, hatujakufanya kuwa wa kwanza. Baba, ninakusihi rehema yako iwe juu yangu, rehema yako iwe juu yangu na uzao wangu na familia yangu na watu wangu na kanisa Bwana, bado Bwana umenipa kuweza kuongoza. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Rakapasika rinda mama rinda bosika, samehe Bwana, samehe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Samehe Yesu, samehe mfalme, samehe mfalme wa falme, samehe Bwana unayetenda, unayefanya, uonaye sirini. Baba samehe, Yesu samehe, Baba samehe, Baba samehe, ribosaka, samehe mfalme, samehe mwenye uwezo, samehe mwenye mamlaka, unayetenda yaliyo makuu. Baba ninakusihi, samehe Bwana, samehe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Samehe mfalme, samehe mwenye uwezo, samehe mwenye mamlaka. Rikapasika, landabasika, lindabosika, rakapasika. Samehe Bwana, samehe Bwana. Ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana. Naomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Bwana. Nisamehe Bwana, samehe maisha yangu, samehe kuwaza kwangu, samehe matendo yangu. Ninakusihi mfalme, omba mwana Mungu, tamka pale ulipo, amini Bwana yupo, anatenda, anasikia, anasamehe. Ninaomba rehema Bwana, ninaomba utakaso, mfalme wa falme, ninaomba rehema Bwana, ninaomba utakaso. Rikapasika, randabasika, rikabosika, randabosika. Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana. Wewe ni Bwana mwenye uwezo Baba, nakusihi, rehemu Bwana, rehemu Bwana, kwa mkono wako wenye uwezo, kwa mkono wako wenye nguvu Baba, rehemu Baba, rehemu. Rikapasika, randabosika, rehemu Bwana, rehemu Bwana, samehe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Yasamehe maisha yangu, samehe matendo yangu, samehe Bwana, maana ndiyo unaweza, maana ndiyo una mamlaka, maana ndiyo unatenda, maana ndiyo unafanya. Yesu samehe, Yesu takasa, Yesu samehe, Yesu takasa, Yesu samehe, Yesu takasa, Yesu samehe, Yesu takasa. Rika pasika, randa bosika, Yesu samehe, Yesu takasa, rika pasika, randa basika, randa bosika, raka pasika. Samehe Bwana, samehe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Samehe, samehe, samehe Bwana, samehe Bwana. Ninakusihi katika Yesu Kristo. Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe katika jina la Yesu Kristo. Samehe Bwana, samehe Bwana, maana unatenda, maana unafanya. Ninakushukuru kwa neema yako, nakushukuru kwa ukuu wako, maana umetusamehe. Twende sasa mbele za Bwana, twende mbele za Bwana sasa. Mbele za Bwana sasa, twende mbele za Bwana sasa, tuingie vitani sasa. Amuru sasa jeshi la malaika linaongozwa na malaika Mikaeli, jeshi la vita hilo, jeshi la vita hilo linaopambana, linaopambana ili upate matokeo katika jina la Yesu Kristo. Malaika Bwana, malaika Mikaeli pamoja na jeshi lako, twende sasa. Anza kumwambia Bwana kila vita yote iliyoko mbele yangu, vita kwenye ulimwengu wa roho, vita kwenye uchumi huo, vita kwenye afya hiyo, vita ya kuzuia ile hatima ambayo Bwana umeweka ndani yangu, vita ya kuzuia ili nisifike kule ambako Bwana umetaka nifike. Leo ninaamuru jeshi la malaika hao linaongozwa na malaika Mikaeli, linaongozwa na malaika Mikaeli.
Malaika Mikaeli, pambana sasa, pambana sasa na kila kizuizi hicho, na kila kizuizi hicho, na kila kizuizi hicho kinachozuia kwenye maisha yangu, kinachozuia uchumi wangu, kinachozuia baraka zangu, kinachozuia hatima yangu. Rika pasika, randa mosika, randa mosika. Amuru sasa jeshi hilo la malaika Mikaeli, jeshi hilo linaongozwa naye, jeshi hilo rika pasika, randa pasika, kwa silaha za upanga, kwa silaha za upanga, kwa silaha za upanga, kwa silaha za upanga, chochote, chochote kwenye maisha yangu, chochote kinachozuia, chochote, chochote, rika pasika, randa basika, rinda bosika, wanaozuia uchumi wako, wanaozuia uchumi wako, wanaozuia uchumi wako, wanaozuia uchumi wako, kila mapepo hayo yaliyoamuliwa yaje yazuie biashara yako, kazi yako, biashara yako, kampuni yako. Malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, nenda kwenye madhabahu hizo, nenda kwenye madhabahu hizo, mapepo hayo yaliyoamuliwa kuzuia baraka, kuzuia hatima yangu, kuzuia hayo. Malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, ribosaka, rakapasika, rinda mama mama, randa mama mama, ribosaka, rinda bosika, rakapasika, rinda bosaka, rakapapa baba, randa mama mama, rakapapa baba, randa mama mama, randa mama mama, rakapapa baba, randa mama mama, pambana, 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 rikapasika, randa mama mama, rikapasika, randa mama mama, rikapasika, randa mama mama, pambana, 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 nashambulia, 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 malaika Mikaeli, nashambulia magonjwa hayo yaliyoamuliwa, magonjwa hayo, magonjwa hayo, magonjwa hayo, mapepo hayo yaliyoamuliwa kuja ndani kufanya makao ndani ya mtu. Malaika Mikaeli, malaika Mikaeli na jeshi lako, malaika Mikaeli na jeshi lako, rikapasika magonjwa ya moyo, magonjwa ya kifua, magonjwa ya figo, kila aina magonjwa na yamuru sasa mapepo hayo yaliyovaa, yaliyokuja yakakaa ndani yako, mahali popote ulipo unapotazama, na yamuru magonjwa hayo, magonjwa ya moyo, na yamuru mapepo hayo yaliyokaa ndani ya moyo wako, toka, toka sasa, toka sasa, rikapasika, randabasika, toka, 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 achia mtu huyo, achia mtu huyo, achia mtu huyo, achia mtu huyo, achia, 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 rika pa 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 pa, randa mama mama, achia, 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 katika jina la Yesu Kristo, achia, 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 rika pa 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 pa, randa mama mama, achia, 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 rika pa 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 pa, randa mama mama, achia, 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 rika mama mama, randa mama mama, achia, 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 rika pasika, randa mama mama, achia, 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 achia maisha yetu, achia baraka zetu, achia, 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 toka ndani, toka ndani, toka ndani, kila magonjwa ndani ya miili hiyo, toka, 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 pepo wabaya, pepo waasi hao wa magonjwa hayo, majini hayo yaliyoamuliwa yatese maisha ya mtu, miguu kuwaka moto, miguu kuwaka moto, kisukari, kisukari ndani ya mtu, ninaamuru toka, naamuru toka, naamuru toka, naamuru toka, naamuru toka, naamuru toka. Malaika Bwana, malaika Bwana, waondoe mapepo hayo yaliyotumwa hayo kudhoofisha afya, yaliyotumwa hayo kudhoofisha afya kwenye ndoa, kwenye ndoa, kudhoofisha afya. Ninaamuru, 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 achia, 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 rika pa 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 pa, randa mama mama, rika pa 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 pa, randa mama mama, achia, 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 rikapasika, randabasika, rikabasika, randabasika, rikabasika, randabasika. Achia maisha yetu, achia baraka zetu, achia maisha yetu, achia baraka zetu, achia. Achia, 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 rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika, rikapasika, randabasika. Namulu moto, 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 ndani yangu, namulu moto, namulu moto, amulu moto, ndani yako, amulu moto. Malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, pamoja na jeshi lako, rikapasika, rindabasika, Chochote kilichopandwa kwa maisha yangu chenye uharibifu kichoke sasa, kiachie sasa, kiangamie sasa, kiangamie sasa, achia. Rakapasika, rindabosika, rabosika. Omba mwana Mungu, pambana, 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 pambana. Wanachia, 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 wanachia biashara yako, wanachia, wanachia pepo wachafu hao waliochumwa kwenye biashara yako. Malaika Mikaeli pamoja na jeshi lako, nenda hao, wafukuze hao, waangamize hao, kila pepo hao walioagizwa hao kuzuia masomo ya mtu, walioagizwa hao kupambana na uzao wako, walioagizwa hao kupambana na mme wako, walioagizwa hao kupambana na ndoa yako.